449 na sheria ya mapitio na majadiliano kuhusu masharti hasi katika mikataba ya mali na rasilimali asilia sura ya 450. Mheshimiwa Spika, katika ibara ya 35 hadi 38 ya mswada, kamati ilifanya majadiliano ya kina na serikali kuhusu maudhui ya marekebisho hayo. Baada ya majadiliano hayo, serikali ilikubali ushauri wa kamati na kuleta marekebisho kwa kufuta sehemu ya 4 na ya 5 ya mswada. Sheria ya Shirika la Utafiti na Maendeleo ya Viwanda Tanzania sura ya 159. Mheshimiwa Spika, ibara ya 43B ya mswada inapendekeza kuweka adhabu kuhusu makosa yanayotokana na kukiuka sheria ya Shirika la Utafiti wa Viwanda TILDO kwa kufuta maneno not exceeding 15,000 shillings na kuweka maneno not less than 50,000 shillings but not exceeding 5 million shillings. Kamati ilishauri marekebisho kwa kuwa mapendekezo hayo yana tofauti kubwa kati ya adhabu ya chini na adhabu ya juu. Hali hii inaweza kupelekea matumizi mabaya ya mamlaka ya kutoza faini. Kamati inapendekeza adhabu ziwekwe kulingana na uzito wa makosa, ambapo makosa madogo yawe na adhabu zake maalumu kulingana na udogo wake na makosa makubwa yawe na adhabu zake kulingana na uzito wa kosa. Mheshimiwa Spika, serikali ilikubaliana na ushauri wa kamati na wamefanya mabadiliko kwa kuzingatia ushauri huo wa kamati. Mheshimiwa Spika, hitimisho, napenda kuchukua fursa hii kutoa shukrani zangu za dhati kwa wajumbe wa kamati kwa kujadili na kuchambua mswada huu ili kuboresha maudhui yaliyomo katika marekebisho yaliyopendekezwa. Kwa umuhimu wa mchango wao katika kushughulikia mswada huu, naomba majina yao yaingie kwenye kumbukumbu za kudumu za bunge lako tukufu. Mheshimiwa Spika, napenda kuchukua nafasi hii kumshukuru Mheshimiwa Daktari Damas Ndumbaro, mbunge, waziri wa Katiba na Sheria, Mheshimiwa Pauline Philip Gekul, naibu waziri Wizara ya Katiba na Sheria, Mheshimiwa Daktari Eliezer Mbuki Feleshi, mwanasheria mkuu wa serikali, mwandishi mkuu wa sheria wa serikali ndugu Honorius Njole, pamoja na watendaji wote wa serikali kwa ushirikiano wao wa dhati katika kuyafanyia kazi maoni na mapendekezo ya kamati. Mheshimiwa Spika, nawashukuru watumishi wote wa ofisi ya Bunge chini ya uongozi thabiti wa Katibu wa Bunge ndugu Nenelwa J. Mwihambi NDC, na kwa upekee sekretarieti ya kamati kwa kuratibu na kushughulikia shughuli hii kwa ufanisi. Mheshimiwa Spika, baada ya kusema hayo, kamati inalishauri bunge lako tukufu kujadili, kukubali na kuupitisha mswada huu pamoja na jedwali la marekebisho kama lilivyowasilishwa na mtoa hoja. Mheshimiwa Spika, naomba kuwasilisha na naunga mkono hoja.
Asante sana mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Utawala, Katiba na Sheria kwa kuwasilisha maoni ya kamati ambayo imefanya kazi kwa niaba ya Bunge. Mheshimiwa Bunge, sasa kwa utaratibu wetu tunayo majina hapa ya wabunge mbalimbali ambao wanatamani kuchangia mabadiliko haya ambayo yamependekezwa. Tutaanza na Mheshimiwa Edward Ole Lekaita Kisau, atafuatiwa na Mheshimiwa Tumaini Bryceson Magesa, Mheshimiwa Yahaya Omar Massare ajiandae.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa nafasi. Na kwanza nimpongeze Waziri wa Sheria na Attorney General na kamati kwa wasilisho zuri linalohusu marekebisho ya sheria mbalimbali. The Written Laws Miscellaneous Amendment Number 2 Bill 2023. Mheshimiwa Spika, kama walivyosema kamati, mswada huu unahusu sheria tano. Lakini kwa kuanzia nianzie na sehemu ya tatu na ya nne ya mswada ambao ulikuwa unahusu sheria mbili za The Natural Wealth and Resources Permanent Sovereignty Act ambayo baada ya mashauriano na kamati na ofisi ya Attorney General, serikali ilikuwa inataka kubadilisha kifungu cha 35, 36 na ibara ya 37 na 38. Lakini baada ya mashauriano na kuona mantiki, serikali kupitia Attorney General waliomba ku withdraw, na kwa kweli tuwapongeze. Kwa kweli hata wadau ambao walikuja mbele ya kamati yetu, maoni yao mengi sana yalikuwa yanagusa sehemu ya hizi sheria mbili. Kwa hiyo tunapongeza serikali kwa busara hiyo kubwa kuhusu hizi sheria hizi mbili. Na Mheshimiwa Spika, kulikuwa na sababu nyingi, kuna kesi zinazoendelea mahakamani, lakini pia kuna kanuni zetu za bunge zinazotuzuia kuzungumzia masuala ambayo yako mahakamani. Lakini pamoja na hayo yote, tunashukuru serikali kwa kuondoa sehemu hizi mbili za mswada. Mheshimiwa Spika, sehemu nyingine ni ya the Atomic Energy Act. Na hapa Mheshimiwa Spika, nipongeze Wizara ya Elimu na kupitia tume ile ya Tanzania Energy Commission, walialika kamati tutembelee Arusha na tuone kituo chetu cha energy. Sijui wabunge wangapi wanafahamu tume hii ambayo inafanya kwa kweli kazi nzuri sana. Wanajaribu kuratibu haya masuala ya atomic na kwa kweli wajumbe wa kamati yetu waliotembelea walijifunza mambo mengi sana sana, madhara tunayopata kutokana na simu hizi, microwave na haya mambo yote ambayo yana radioactive element. Kwa kweli tulijifunza sana, na tunaomba tume hii iendelee kutoa elimu kwa Watanzania kupitia vyombo vya habari ili waendelee kujifunza athari ambazo zinatokana na the atomic energy. Na Mheshimiwa Spika, kama ulivyosema kamati, mabadiliko haya ni kuwezesha tume na kufanya kazi zao kwa ufanisi zaidi. Kwa mfano, Mheshimiwa Spika, kuna kifungu cha 10 kinachozungumzia the Atomic Energy Act. Kwanza ukisoma kifungu kile cha 4 kile utaona mabadiliko yake ni kupunguza kiasi cha mionzi kwenye vitu mbalimbali, na hii ni kuendana pia na obligations za kimataifa. Tunajua nchi yetu ni sehemu ya dunia na kuna shirika la kimataifa linaloitwa kuna shirika la kimataifa ambalo lina regulate mambo ya atomic energy, na ili sasa tuondokane na jukumu hili, Mheshimiwa Spika, inaitwa the Atomic Energy Agency, the International Atomic Agency, ambayo mara kwa mara huwa inatoa miongozo ya namna nchi ambazo ni wanachama wanufaike, na msingi wake ni kuhakikisha tu usalama wale ambao wanafanya kazi kwenye vyombo hivi na Watanzania kwa ujumla wanakuwa hawapati madhara ambayo yanatokana na radioactive element. Lakini Mheshimiwa Spika, kifungu cha 11 utaona vile vile vitu ambavyo vilikuwa vinapatikana kwenye kwa mfano sheria inasema hivi viwango ambavyo vilikuwa viko exempted kuna kitu inaitwa becquerel. Becquerel ni jina la science, na ilikuwa inasema kati ya 74 mpaka 3700. Sasa kwa mabadiliko haya ni kupunguza sasa kiasi hicho ili kuipa tume hii mamlaka ya kupata kazi kubwa zaidi ya kuweza kuondoa kushughulika na zile vitu ambavyo vina hiyo mionzi kwa moja kuanzia bekoreli 1 na 10, na hii itaongezea kazi kubwa tume. Lakini makusudi haya yote ni kulinda afya za Watanzania.
Kwa hiyo tupongeze serikali kwa kuliona hili ili kulinda afya za Watanzania wasipate madhara. Lakini Mheshimiwa Spika, mabadiliko mengine ya sheria hii ya Dar es Salaam Maritime Institute vile vile.